Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch baada ya kutaja viingilio kwenye hilo tamasha ambalo anaenda kulifanya au show show ya, ni show tu ya kawaida inaitwa Tanasha All Right Party ambayo ataenda kuifanya tarehe 11 Disemba mwaka huu 2020.
Show yake Tanasha All White Party.
So baada ya kutaja viingilio kwamba kuna VIP ambapo atakuwa na Kenyan shilling 4,000 ambao ni sawasawa na 85,000, 84,000, au sio?
4,000. Yep.
Laki ya kibongo kuu.
Bongo bongo ya
Lakini vile vile akasema VVIP, very very important people au important person. Huko unaambiwa watu ambao wataenda kukaa huko lazima utoe gharama kuanzia Kenyan shilling 20,000 ambapo 20K ambapo ni sawasawa na huku ni sawasawa na huku kibongobongo laki nne kama na elfu ishirini na kitu, au sio?
20K. Bongo bongo kama 400,000 20. Yeah.
Lakini vile vile akasema kwa wale lejra ni 500 bob. Unaona sasa, kwa kweli baada ya kuzungumza hivyo watu wamekuja wakabisha sana kuhusiana na bei kama hizo. Wakenya huko tunajua tena kuna lockdown na nini, so kwa kweli wamebisha watu wengi sana, hawajakubaliana na hiyo bei.
Watu hawajakubaliana na bei kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba 20K juu Wizkid atakuwepo ama
Watu wanauliza yani manake 400,000 au Wizkid atakuwepo au eh?
kwamba 20K laki nne Wizkid atakuwepo au laki nne
Kama unajua bana, tukianza kweli kuongea kiuhalisia tusipepese macho, kwa sababu vile viingilio ni vikubwa sana, vile viingilio ni vikubwa, yani 400,000 ni nyingi.
Sema sasa, hatujui surprise ya Tanasha.
Itakuwa kuwepo.
Unawezekana akaja Chris Brown.
Akaja mtu mkubwa.
Kwa sababu ogopa sana kitu ambacho hukijui.
Kwa mfano Alafu anaambia kuna surprise, lakini watu usiwape surprise siku ya tukio lenyewe wameshaingia ukumbini. Surprise itakiwa watangazie sasa hivi ili mtu awe na shauku ya kutafuta hela ili aende akamuone yule mtu.
Na shauku. Nakubali. Nakubali.
Sio kwamba eti ameshaingia afu kuja anatokea pale Eric Omondi. Ndio surprise ya wanasema hapana bana, umetuzingua. Umeona? Sasa inatakiwa watangazie mapema kwamba watakuwepo.
Wewe jamaa unadharau sana.
Hamna, sasa unajua Eric Omondi ni mshikaji, ni superstar, ila wakule wameshamzoea.
Ni wakule kule. Hapo watu sasa.
Unaona sasa, alafu ndo surprise sasa. Are you ready for surprise? Now is Eric Omondi. Alafu anakuja pale, watu wasema jamaa, are you serious? Like serious? Umeona? Kwa hiki kitu hiki ilikuwa takiwa hizi bei. Sawa kubongo bongo la Diamond unacheki ilikuwa kama ile siku ya Mzuchu kwa mpaka milioni 3. Ile meza si watu wangapi? Sio watu 10, milioni 3. Na wenyewe walivyodai kama ziliisha, waliuza zikaisha, milioni 1 ilikuwepo.
Lakini kila kitu ambacho kilikuwepo ndani kilikuwa kimeshatangazwa.
Kilikuwa kimeshatangazwa kwamba watakuwepo kina nini wote.
Mastaa walikuwa wameshapachikwa wote.
Mastaa kina Wema walikuwepo, yani wote tulikuwa tunajua kwamba wako invited, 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 wakina nani wote masuperstar.
Wote.
Kwa maana yake mtu alikuwa masuperstar walikuwa ni wengi. Kwa hiyo mtu alikuwa anaenda hapo anajua kwamba hivi watakuwepo kina fulani, fulani nitakumuona, fulani nitakumuona. Na watu wanakuambia tiketi zilifanyeje?
Zilisha.
Ziliuzwa zikawa zimeisha. Kwa hiyo maana yake Tanasha hapo sema kama kuna surprise alafu watu akapangia bei hapo ni ya kawaida kwa superstar. Unaona? 400,000 hiyo 80,000 ni kawaida. Unaona, lakini sasa watu wameshtuka kwa sababu enda na ile situation ya corona kule ilikuwa bado watu walikuwa ni makazini nini, mambo yalikuwa hayajakaa sawa, afu na viingilio vinakuwa vikubwa kama hivyo, lakini wanashtuka. Lakini wajipange, wasubiri waone ni kipi kinakuja.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba Tanasha aweke surprise on.
Sasa hivi yeye, yani sasa hivi watu yani aiwashi ile taa kabisa kwamba mgeni atakaye kuwepo kutoka nje ni mtu fulani. Umeona? Au kama ni atakuwepo Rayvanny,
Kweli, msemo wako mwanangu anaweza akakosa kweli watu.
kwa watu wanaweza wakasema, si hela yote hiyo kuna nini? Yani Tanasha tu. Sasa hapa like, ni superstar anaweza kufanya kitu fulani aka perform nini na waone nani tena anayekuja.
Watu wanataka waone nini kitakachokuwepo
Unajua unapoandaa mashow kama kubwa kama yale, kama hizo show za na bei kubwa, lazima uweke ile package ya watu ambao watakuwepo, wawepo tena wengi.
na bei kubwa kama hizo.
Ndio maana hata kina Diamond wanawekaga vile viingilio milioni 1, si 800,000, laki ngapi.
Lakini watu ambao watakuwepo.
Watu wote wanawataja kwamba Wema Sepetu atakuwa ndani, nani atakuwa ndani, tutakuwa na wageni kutoka nje, watakuwepo kina, yani wanakuwa wameshawataarifu kabisa.
Kina Tiwa Savage, wakina Wizkid, wakina nani, ma legend wa muziki wote tukawa wakina Professor Jay, wote wanataja.
Kwa hiyo maana yake mtu anakuwa watakuwepo wote. Kwa hiyo yani watu wanakuwa wanatajwa mapema. Kwa hiyo mtu anajipanga sema, kumbe kiingilio utakuwa na hela kadhaa. Acha nitafute suze kamisi ile show. Usisubirie watu wameshaingia kwenye nani afu nataka kufanya surprise. Inakuwa so fresh. Ushauri wangu, huyo anataka kumfanyia surprise, atufanyie surprise, amtoe mapema.
Yani aseme tumjue kwamba atakuwepo Wizkid, atakuwepo Chris Brown, yani watu wajue, Yani watu sema yeye siwezi kakosa, ni bora tu nipambane hapo nitafute hiyo hela hii 4,000 nitafute.
Watu tumjue. Ile itakuwa ndo chachu.
Mtu anaweza kapambana na akajichanga changa akapata kule akaenda kuangalia show. Kuna watu wapenzi wa burudani, yaani watu burudani hizi ikampita. Sasa wewe hujamwambia, hujaweka kila kitu full. Wanaweza tu kuanza kumuona Jamal Gaddafi, wanamuona Sheila, wanamuona nanili yule Jalango, wanamuona yani watu ambao ni wa pale pale, yani wa East Africa hapa hapa. Japo ni mastaa wanajulikana, lakini ni wa hapa hapa. Sasa ushaambia kuna surprise. Surprise waambie sasa hivi watu wakae tayari. Kwamba mimi najipanga kwenda kwenye show kwa sababu ya mtu fulani. Unajua mtu anaweza asije hata kwa ajili ya Tanasha, akaja kwa ajili ya mtu fulani ambaye umemuita. Umeona?
Sasa na siku ile Diamond kamuita Wizkid. Watu unakuta hata robo tatu ya watu hawajaenda kwa ajili ya Diamond.
Si, yaani anasema mimi sije kumuona Wizkid. Mimi Diamond nishahudhuria show zake karibia 8. Acha nikamwangalia Wizkid anafanya show gani. Nikamwone na nani alikuwepo hiyo, alikuwepo Inos B.
Tiwa Savage.
Nikamwone Inos B, nikamwone nani yule Medi yule, alikuwepo yule Medi. Yaani anakuwa anataka wale wasanii ambao yani yeye ambao wametajwa pale wageni, mtu anaenda kuvutiwa na wale watu, akasema acha nikaone wale watu wapya.
Ni wageni machoni kwake. Yeah. Sasa huyu hapa anasema kwamba 20K juu Wizkid atakuwepo ama huyu hapa akamwambia kwamba imagine hizo vitu hata ziendani, eti 500 to 4K then to 20K. Jamani. Jamani kweli?
Watu wameshindwa kuelewa.
Kumbe 500 bob maana yake ni sasa tuna 500 shilingi.
Okay, K shilingi.
Unaona, 500 shilingi, 500, 500, 500 K shilingi.
K shilingi, okay.
Unaona? Kwa hiyo hapa ametaja kwamba ile regular itakuwa ni 500, 500 Kenya shilling, lakini vile vile 4K ni sawa na VIP, sawa na hii hapa 4,000.
K. Ile VIP. Kwa maana yake 500 ni ya sisi ambao tuna kipato cha chini.
Kipato cha chini.
Wale wote wote. Kwa ndo ile kiwango chetu cha chini kile. Tunaanza na 500.
Unaona? Sasa huyu hapa anasema kwamba mbona ziendani kutoka kwenye 500 regular akaja 4,000, nanili 4,000 VIP, alafu 20,000, 20,000 VVIP.
Kwenda kwenye 4,000. Okay.
Kwa sasa kwamba si ustiki kwa line ya 500 tu basi, acha sisi VIP hatulalamiki. So utatoa 4,000 ukisikia Chris Brown anakam. So wasanii wa Kenya unawadharau ama vipi? Unaona, huyu hapa anasema kwamba kama unaona pia hiyo bei ya 4,000 ni kubwa, kwa nini stiki tu kwenye 500.
4,000 basi baki pale pale 500. Okay.
Unaona sisi wa VIP hatulalamiki.
Hatulalamiki.
Unaona kwamba kwa hiyo utatoa 4,000 ukisikia Chris Brown anakuja, kwa wasanii wa Kenya unawadharau.
Okay.
Kwa sababu kwamba huyu hana akili, si astiki na laini yake. Anasema kwamba we kama hawezi 4,000, sisi wengine pia tunaweza. Unaona eh? Kwa sababu kwamba juu nyanya na babu yako watakuwa. Kwa sababu kwamba nyanya yako na babu yako ni kwamba na babu yako watakuwa. So umemaliza kumtusi T kule kwa Zari Nation, umeona haijatosha, umekuja hadi huku, mchawi wewe. Anasema kwamba you know you are very clear. Haya, mwenyewe kwamba mwenyewe amekutuma, rudi mwambie hii imedunda. Kama alikuja hapa kwa uongo, rudi kwa miguu. Kama ulikuja hapa kwa ungo, rudi kwa miguu na utembeze kiatu. Mwehu wewe, tuondolee. Anasema kwamba tuondolee utimu hapa. Unaona huyu hapa nadhani watu wamemstukia kwamba ametumwa.
Atakuwa ametumwa.
Na ametoka kumtukana Tanasha Donna Oketch kwa Zari Nation.
Kwenye peji za Zari.
Amekuja tena huko pia kumtusi pia. Kwa sasa kwamba tunachekaga kwanza na kuambia waende choo, jaribu kuhara, ukiona hakuna muharo, sisi just know what coming your way. Sijui na maana gani. Kwa hiyo mwingine sasa kwamba swadata akapambane na nyanya huko. Na nyanya yake huko.
Nyanya Itakuwa Zari ya.
Unajua nyanya yake ni Zari sasa. Akapambana, huyu atakuwa ni shabiki wa Zari huyu sasa wamemshtukia.
Wameshamshtukia.
Kwamba bwana wetu tulikuona hata kule kwenye peji za Mashabiki wa Zari ukimtukana Tanasha.
Kwenye peji zile za mashabiki wa Zari. Ukimtukana Tanasha.
Umekuja tena na huku.
Kwa maana yake ni kuchunguzana. Kwa maana yake nimekuona kule wewe unakuja tena umfuata nini huku?
Kuchunguzana hatari. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.